Utekelezaji, Waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa mkiongozwa na Profesa Mkumbo, makatibu wakuu wote mlioko pamoja na manaibu makatibu wakuu, lakini nitambue pia katibu tawala wa mkoa wetu wa Arusha, lakini wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Arusha, na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ruhusa yako sisi wana Arusha tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametupa heshima miongoni mwa wakuu wa wilaya, mmoja amepewa dhamana ya kuwa Brigadia Jenerali ambaye yuko hapo. Hivi karibuni alitunukiwa na hana wiki mbili. Lakini nitambue pia kamati ya usalama yote iliyoko hapa kama ambavyo ilitambulishwa, lakini bila kuwasahau wakurugenzi wa halmashauri wakiongozwa na mkurugenzi wa jiji aliyoko hapa. Lakini mimi pia niwakumbuke wakuu wa mikoa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha walioongozana na wewe leo, akiwepo mkuu wa mkoa wa Kigoma, lakini mkuu wa mkoa pia wa Tabora na imani na wengine wakiwepo kwenye maeneo haya. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, bila kumsahau balozi, na mimi nitambue Balozi Marie Rose Kataa ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa APRM pamoja na waheshimiwa mabalozi wote walioko hapa, lakini Nehemia Mchechu msajili wa hazina, Wahid Mohamed Sanya msajili wa hazina kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, bila kumsahau pia gavana wa Benki Kuu, mwenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma mliopo, pamoja na viongozi wa dini. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Naomba na mimi nikupe salamu za mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha uko salama, una utulivu mkubwa. Kielelezo mojawapo ni hichi ambapo vikao haviishi vya kitaifa na kimataifa, maana yake utulivu, amani imetaradadi sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais namna ambavyo ameuweka mkoa wa Arusha kwenye utalii. Sisi tunaongoza, mikoa mingine inafuata. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais alituletea fedha bilioni 298 kujenga uwanja wa mpira ambao wengi wanafahamu utachezewa mpira wa AFCON, lakini kwa sisi mkoa wa Arusha ule ni uwanja utakuwa endelevu. Kwa mipira ya duniani huko watakuja kufanya hapa Afrika na Tanzania kwa ujumla, manake uchumi wa Arusha utaendelea kukua sana. Lakini hivi karibuni tuliletewa fedha na Mheshimiwa Rais trilioni 1.6 kwenda kutengeneza kiwanda cha magadi soda ambacho kipo wilaya Monduli. Kwetu sisi ni heshima kubwa sana, na wako wananchi zaidi ya 500 walidai fidia, imeshapelekwa fedha bilioni 14 na wamelipwa. Kwa hiyo hakuna anayedai kwa sasa. Kwetu sisi ni heshima kubwa sana. Hivi karibuni tulipata fedha bilioni 4 kurekebisha barabara kutoka Arusha kwenda Nairobi, na sasa mkandarasi yuko site. Mwezi wa 12 kazi hiyo itakuwa imekamilika. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa huu una wilaya 6. Wilaya zote sisi kuna utulivu mkubwa, lakini shughuli zinaendelea zote kwenye miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya afya. Hapa tumebahatika kuwa na tarafa 23, lakini sisi hapa tuna kata 154. Sisi hapa kama mchakato ambao ulikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kuwapata madiwani, kuna utulivu mkubwa sana, na tumejipanga kwenye uchaguzi wa Oktoba 29. Tuna uhakika tutafanya vizuri sana, mikoa mingine itakuja kuiga mfano kwenye mkoa wa Arusha. Na hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpelekee salamu nyingi sana Mheshimiwa Rais. Sisi hapa tuna kata 154. Kata zote miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya umeme, lakini tuna vijiji 394. Vijiji vyote vina umeme na tuna vitongoji 1505. Karibu 90% umeme uko kwenye hayo maeneo. Na huo ndio mpango wa taifa kupitia Mheshimiwa Rais na wewe mwenyewe na serikali yako yote.
Tunakwenda kifua mbele kwenye uchaguzi. Tuna jambo la kusema. Mkoa wa Arusha ni mkoa tulivu. Nitawaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa viongozi walioko hapa wasitoke tu, watembelee maajabu yaliyoko Arusha. Sisi utalii hapa unaongoza, na ndio maana wananchi wa Arusha hapa wananeemeka, kwa sababu viongozi wakija wanapata fursa ya kulala kwenye mahoteli, kula vyakula kwenye mahoteli, wanatembea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunatamani kuona namna ambavyo kazi inaendelea na Mheshimiwa Rais. Sasa sisi hapa muendelee kuja siku hadi siku. Hivi karibuni mmeleta bilioni 30.6, tunajenga stendi ya kisasa, tunajenga soko la kisasa na mkandarasi yuko site. Tukaongezewa bilioni 20 kwa ajili ya kurekebisha barabara za ndani. Kwa hiyo mkoa huu kila mahali ukizungumza kazi inaendelea. Na kwa kumalizia tu, tunajengewa hospitali ya kisasa, na hospitali hiyo uwanja wa ndege utakuwa juu ya hospitali. Maana yake we huna haja ya kuja na gari, ukiwa na ndege yako unatua juu, unashuka chini, unapokelewa, kazi inaendelea. Huu ndio mkoa wa Arusha ambao Mheshimiwa Rais analeta maendeleo kwetu sisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote, nakushukuru sana kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Asante sana.
Arusha oye! Arusha oye! Asante sana Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Arusha kwa maneno.